Ninaitwa Mwinjilisti Andrea Alfred Masalakata. Mimi ni mwenyeji pale Dar es Salaam. Nashukuru Mungu kwa neema pekee. Ni mara yangu ya pili kusimama kwenye mimbari hii. Ninashukuru pia Mungu amenipa kibali hiki. Nashukuru pia kwa ajili ya Baba. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kutuamini vijana wako kuendelea kufika mahali hapa kufanya huduma hii ya mkutano. Bwana Yesu na asifiwe sana. Fungua nami kitabu kile cha Yohana sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 35. Tunaweza tukasoma au tusisome yote. Nitasoma ule mstari kuanzia ule mstari wa 24. Maandiko yanasema, basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi twajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Na si mwambi, mstari wa 26. Basi palikuwa kipofu na saa, mstari wa 26 anasema, basi wakamwambia, alikutendea nini? Alifumbua macho jinsi gani? Akajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi twajua kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Tajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na hufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa kuwa mtu aliyefumbua macho ya kuwa ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Mstari wa 35. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Bwana Yesu ayabariki maneno yake. Bariki mkutano huu, bariki wasikilizaji, bariki watu wote ambao wanasikia maneno haya, waliopo katika viwanja hivi vya mkutano na hata wale ambao wako majumbani mwao. Bwana Yesu, naomba uyabariki maneno haya, ukapiga muhuri, ukasema nao. Roho Mtakatifu, inalika nguvu yako iende kusema katika neno lako, katika jina la Yesu aliye hai ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko tunayosoma au tuliyosoma ni kitabu cha Yohana na mwandishi ni Yohana mwenyewe. Biblia inapozungumza habari hii, ninataka nizungumze kidogo habari ya Injili ya Yohana. Injili ya Yohana ziko katika kitabu hiki, ziko Injili nne, na Injili hii ni Injili ambayo inayokamilisha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ziko Injili nne. Injili ya kwanza ni Injili ya Mathayo, na Injili ya pili ni Injili ya Marko, na Injili ya tatu ni Injili ya Luka, na Injili ya nne ni Injili ya Yohana Mtakatifu. Biblia inazungumza, wanasosiolojia wanazungumza kwa habari ya hizi Injili nne. Maana yake ingewezekana wangeandika Injili moja, lakini isingeweza kujitosheleza kumtangaza kumsema Yesu. Na Injili ya kwanza ni Injili ya Mathayo. Mathayo anamzungumza Yesu kwa namna yake, na Marko anamzungumza Yesu kwa namna yake, na Luka anamzungumza Yesu kwa namna yake. Na Biblia yetu tuliposoma leo inazungumza habari ya Injili ya Yohana. Injili ya Yohana ndiyo ambayo inabeba ukamilifu wa Injili zote zile tatu ambazo zimepita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Mkutano.
Kama mfalme, kama mwana wa Mungu. Anamtambua Yesu kama mwana wa Daudi ambaye atakayelisi kiti cha enzi cha baba yake. Na Marko anamtambulisha Yesu kama ni mtumishi ambaye amekuja kutumikia watu. Na Luka anakuja anamtambulisha Yesu kama mwanadamu. Na Biblia inasema kitabu hiki cha Yohana tulichosoma inakamilisha uungu wa Yesu. Yohana anamtambulisha Yesu kama Mungu. Anapomtambulisha Yesu kama Mungu, anaweka muhtasari, ule muhtasari wa kwanza ambao akina Mathayo, akina Marko, akina Luka wameandika habari zote. Ndipo Yohana anaanza, azungumzi kwamba Yesu kama mwanadamu, anaanza kumtambulisha Yesu ya kwamba kama Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwapo neno. Maana yake Yohana anaanza kumtambulisha Yesu kama Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunakuja kwenye maandiko ambayo haya tunasoma kitabu hiki cha Yohana. Tunaposoma mahali hapa, tunazungumza habari za kijana mmoja ambaye alikuwa ni kipofu. Huyu kijana alikuwa ni kipofu tokea alipozaliwa. Siku moja maandiko yanasema alikuwa anatembea. Wakati anatembea Yesu na wanafunzi wake, wakati anazungumza, anatembea kwenye barabara, maandiko yananiambia akakutana na huyu kipofu. Alipokutana naye, wanafunzi wake wakamuuliza, huyu amekuwa kipofu, je, ni yeye ametenda dhambi au ni wazazi wake? Biblia inasema Yesu akazungumza, akawajibu, akaambia, huyu hajatenda dhambi wala hata wazazi wake hajatenda dhambi, ila kazi ya Bwana ipate kuthibitika. Haleluya, haleluya! Tunamtaka tumthibitishe Yesu aliye hai kwa sababu ya matendo yake. Biblia inaposema Yesu alipoambia wanafunzi wake ya kwamba hii kazi inatakiwa ithibitike, ni kwa sababu Yesu aliye hai anatakiwa athibitishe kwa matendo yake, anatakiwa athibitishe kwa utendaji wake. Maandiko tuliposoma yanazungumza huyu kijana alikuwa kipofu. Alipokuwa kipofu, Biblia inasema akakutana na Yesu. Yesu alikamponya. Alipokwisha kumponya, maandiko yananiambia wakuu wa dini wale Mafarisayo wakaondoka, wakaenda kumsonga, wakaenda kumkabili yule kijana aliyepata uponyaji, aliyepata uzima, aliyetoka kwenye upofu. Wakakwenda kumsonga, wakamuuliza, imekuwaje? Imekuwaje? Nani aliyefanya haya? Biblia inasema yule kijana akasema, ni yule Yesu wa Nazareti, ni yule Yesu wa Nazareti. Nataka niseme jioni ya leo kwa watu wa Mwangaza, yule Yesu wa Nazareti aliyemponya kipofu yuko hapa jioni ya leo kuwaponya watu wako, yuko hapa jioni ya leo kuwaponya watu wako. Mkutano, sema amina. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia yule kipofu alipoponywa, maandiko yanasema akaondoka, wakaenda kumsonga, wakamuuliza, nani amekutendea haya? Akawatambulisha ni yule Yesu wa Nazareti. Maandiko yananiambia wakamwambia, huyo Yesu ametoka wapi? Maana yake Mafarisayo walikuwa wanamwabudu Mungu lakini hawakumtambua Yesu, walikuwa wanamwabudu Mungu lakini hawakumjua Yesu. Yesu anamhubiri, ninataka niseme jioni ya leo, yupo Yesu wa Nazareti tunayemhubiri, hatuna mashaka naye. Huyu Yesu wa Nazareti tunayemhubiri, utendaji wake hauna mipaka. Biblia inasema wale Mafarisayo wakaondoka, wakamwendea, Nataka niseme mahali hapa, na ndio maana nimesema kitabu cha Yohana kinamtambulisha Yesu kama Mungu. Kitabu cha Yohana kinamtambulisha Yesu kama Mungu. Ninataka niseme hapo, Wafarisayo walikuwa wanatafuta, hawakujua aliyetenda matendo yale ni Mungu aliye hai. Aliyetenda matendo yale ana uwezo wa kimungu. Ninataka niseme jioni ya leo, kuna matendo yanatendeka, watu hawajajua ya kwamba Yesu tunayemhubiri ni Yesu ambaye ana uungu ndani yake. Sikiliza watu wa Mwangaza, ninamhubiri Yesu ambaye ndani yake kuna uungu ndani yake, Mungu anayeweza na mambo yote. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu Yesu tunayemhubiri ni kwamba ndani yake ana sifa ya uungu. Yesu tunayemhubiri hajaishia tu kuwa Yesu, hajaishia tu kuwa mwana wa Mungu, hajaishia tu kuwa mwanadamu, hajaishia tu hapo. Na ndio maana watu wengine wanapata mashaka, na ndio maana watu wengine wanapata kujiuliza, hawajajua tumaini la wetu, hawajajua tumemwamini Yesu kwa sababu ndani yake kuna uungu ndani yake, kwa sababu ndani yake kuna mamlaka yote, kwa sababu ndani yake kuna vitu vyote. Sikiliza watu Mwangaza mnaonisikia kwenye viwanja hivi na ambao bado mko majumbani, ninahubiri habari za Yesu aliye hai, ninahubiri habari za Yesu wa Nazareti ambaye ndani yake upo uungu, ambaye ndani yake kuna mamlaka yote, ambaye ndani yake kuna vitu vyote, ambaye ndani yake kuna utendaji wote, ambaye ndani yake kuna uzima, ambaye ndani yake kuna uzima, ambaye ndani yake kuna uponyaji, ambaye ndani yake kuna msamaha wa dhambi. Ni Yesu aliye hai, ni Yesu aliye hai. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatumhubiri mwanadamu, tunamhubiri Yesu ambaye ana sifa zote. Tunamhubiri Yesu ambaye ana sifa zote za kuitwa mwanadamu, ana sifa zote za kuitwa Mungu, ana sifa zote za kuitwa Simba, ana sifa zote za kuitwa mfalme, ana sifa zote za kuitwa mwanadamu. Lakini jioni ya leo ninahubiri habari za Yesu, ninahubiri habari za Yesu. Maandiko yananiambia, maandiko yananiambia, yule kijana akaambia, sikilizeni nyinyi, sikilizeni ninyi, mnataka kunizuia, mnataka kunizuia nisizungumze, nisihubiri, nisiseme habari za Yesu, mnataka kunizuia. Ninapenda hapa, ninawapenda hapa, ninawapenda hapa. Huyu kijana alipotendea muujiza hakuzuia kutangaza ukuu wa Mungu, hakuzuia kuhubiri habari za Yesu, hakuzuia kuhubiri habari za Yesu, kwa sababu alijua Yesu amemtoa wapi, alijua Yesu amemponya, alijua Yesu amemponya. Sikiliza, sikiliza, hata ungekuwa wewe aliyekusaidia, huyo ndiye ambaye utakamthamini kwenye maisha yako. Biblia inasema wale Mafarisayo wakamwambia, mpe Mungu utukufu, usimpe huyo. Anawaambia, hiyo ni yasikia, sikilizeni waambie, hamjajua, hamjajua ni Yesu aliye hai ndiye ameniponya, huyo ndiye nitamhubiri. Sikilizeni watu wa Mwangaza, tunamhubiri Yesu kwa sababu ametutoa mahali, hata hapa tulipo ni mahali ametutoa. Acheni tumhubiri, acheni tumseme, kwa sababu Yesu ametutoa Dhambi, ametutoa, ametutoa, ametushusha juu ya msalaba, ametushusha, ametushusha juu ya msalaba. Kama sio Yesu tungening'inia katika msalaba, katika msalaba. Lakini mwanaume aliposhuka kwenye ule msalaba, akashuka akainuka na watu, akainuka na watu. Na jioni ya leo ninamhubiri Yesu ambaye alishuka akainuka na watu, alishuka akainuka na wale wafu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamhubiri Yesu ambaye anaweza yote. Tunamhubiri Yesu kwa sababu alikotutoa tunajua sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alikotutoa tunajua sisi. Alifuta ile shitaka ya msalaba, amefuta ile shitaka ya msalaba, ile shitaka aliyotaka shetani alitaka tupotee, shetani alitaka tuendelee kuteseka, shetani alitaka tuendelee kuonewa, shetani alitaka tuendelee kuteseka na magonjwa, lakini mwanamume ametutoa huko, ametusogeza, ametusogeza kwenye pendo la Baba yake, ametutoa huko, ametutoa huko, ametusogeza kwenye pendo lake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mkutano, Yesu ametutoa mbali. Bwana asifiwe. Yesu ametutoa mbali. Siku zote tunahubiri hapa, sio kwamba tulikuwa hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulikuwa mbali, tulikuwa mbali na uso wa Mungu, tulikuwa mbali na upendo wake, tulikuwa mbali na upendo wa Mungu, lakini huyu Yesu, ninampenda Yesu, ametusogeza. Kitabu kile cha Wakolosai anasema huyu Yesu, huyu Yesu ametuhamisha, ametusogeza, ametuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza akatusogeza katika pendo la mwanae. Sikilizeni watu wa mwangaza, Yesu aliye hai ametutoa mbali, ametusogeza hapa. Leo tunahubiri kwa sababu Yesu ametutoa mbali. Sikiliza, hata huyu kipofu alipozuiwa asihubiri habari za Yesu, akawaona kama vile wanataka kumchezea, akaona kama wanamtania, kwa sababu Yesu amenisaidia mimi, kwa sababu Yesu amenitoa mbali, kwa sababu mimi nilikuwa kipofu toka nilipozaliwa, tulikuwa kipofu toka nilipozaliwa, alafu leo huyu mwanamume amenisaidia, huyu mwanamume amenisaidia, ameniwezesha. Leo ninaweza kuona dunia, leo ninaweza kuiona dunia, dunia inavyotembea, watu wanavyovaa, ninaweza kuona. Alafu anakuja mtu anawaambia kwamba usimpe utukufu, mpe Mungu utukufu. Alafu anaongezea kwamba huyo mtu atujua alikotoka, huyo mtu ajua alikotoka, yamkini ametoka katika huyu mapepo. Biblia inasema, yule kijana anasema ninampenda, sijui kama alisoma wapi Biblia, sijui kama alifundishwa wapi, sijui kwenye dini yao alifundishwa. Akawaambia, mimi ninajua ya kwamba Mungu hamsikii mwenye dhambi. Nyinyi mnasema hamjui alikotoka, lakini kama angetoka kwa wanadamu, kama angetoka katika dhambi, kama angetoka mahali ambapo hapajulikani, mimi nisingeponywa, maana ninajua ya kwamba Mungu hamsikii mwenye dhambi. Mungu hamsikii mwenye dhambi. Maana yake kijana alitambua ya kwamba huyu aliyeniponya ametoka juu. Nisikilizeni watu wa Mwangaza, ninamhubiri Yesu aliyetoka juu, ninamhubiri Yesu aliyetoka juu. Simhubiri Yesu anayetoka kule Tanga, simhubiri Yesu anayetoka Nairobi, simhubiri Yesu aliyetoka Israeli, simhubiri Yesu.
Aliyewekwa msalabani, simhubiri Yesu aliyetoka Dar es Salaam, ninamhubiri Yesu aliyetoka juu, ninamhubiri Yesu aliyetoka juu, akashuka na mamlaka yote, akashuka na uwezo wote. Bwana asifiwe, haleluya. Maandiko yananiambia yule kijana akawaambia, mimi sijui kwamba huyu mwenye dhambi, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Maana yake kwamba anawakebei kwa namna yake, anasema kwamba huyu alikuwa mwenye dhambi, anawaambia mimi sijui kama mwenye dhambi alikuwa mwenye dhambi, hiyo mnajua nyie, alikuwa mfupi mnamjua nyie, alikuwa mweusi mnajua nyie, alikuwa si namna hii mnajua nyie, lakini jambo moja ninalolijua ya kwamba nilikuwa kipofu, lakini leo ninaona. Hiyo ndiyo jambo la kujivunia. Sikilize niwaambie, watu wa Mwangaza unayenisikiliza, watu wa Mwangaza nisikilizeni kwa makini. Mahali hapa huyu kijana alijua Yesu aliyemponya, alijua Yesu aliyemsaidia. Sikilizeni, hapo ndipo kuna wengine wanakosea, hapo ndipo kuna wengine wanakwenda vibaya, wanamtafsiri Yesu kwa namna zao, wanamtafsiri Yesu kwa namna zao. Wengine wanajua wanamtafsiri Yesu kama kina Mathayo, wanamtafsiri Yesu kama kina Marko. Hao wote ni sawa, lakini sisi hapa lazima utambue Yesu anayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Hiyo mamlaka ndiyo ambayo ametupa na jioni ya leo, hiyo mamlaka ipo kwenye viwanja hivi, hiyo mamlaka ipo kwenye viwanja hivi, ile mamlaka aliyefungua waliofungwa, aliyefungua wale vipofu, hiyo mamlaka iko mahali hapa, iko mahali hapa.
Mwanga umepungua, fanya nguvu.
Inatangaza jioni ya leo, iko mamlaka ya yule Yesu aliyeshuka toka juu. Hiyo mamlaka inaishi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maandiko yananiambia yule kijana wakazungumza naye wakamwambia, wewe kijana, mpe Mungu utukufu. Akamwambia, hapana, utukufu ninampa yeye ambaye ametenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana wakaendelea kuzungumza naye, akaanza kuwafundisha, akaanza kuwahubiria.
Kwani acha hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukiongeza sana naharibu. Hapo hapo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hapo hapo.
Wengi tumetolewa mahali ambapo tulijua ya kwamba ndio mwisho, lakini Yesu alipotuokoa, akaweka hazina ndani yetu, akaweka maneno ya kuzungumza, akaweka injili ya kuhubiri. Leo tunahubiri injili kwa sababu Yesu alipotutoa ni mahali ambapo hatukustahili. Maandiko yananiambia yule kijana akaendelea kuzungumza naye, wakaanza kukasirika, akaanza kukasirika, wakasema, wewe uliye mwanafunzi, wewe wa jana unatuhubiria habari za Yesu, wewe ambaye mtoto wa jana unatuhubiria habari za Yesu. Sikiliza niwaambie, kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni raha. Aliyekuokoka jana leo anaweza kusimama na akahubiri. Sikilizeni, hapo ndipo yule kijana alipokwisha kuwahubiria wale Wafarisayo, viongozi wa dini wakaanza kukasirika, wakamtoa nje. Maandiko nasema walipomtoa nje, Yesu akasikia ya kwamba amemtoa nje. Maandiko nasema Yesu aliposikia akawaambia, mleteni huko, mwiteni huko. Jioni ya leo ninatoa mwaliko, jioni ya leo ninatoa mwaliko, wewe ambaye uliyekataliwa, wewe ambaye umekataliwa, wewe ambaye umeachwa, wewe ambaye umekataliwa, yuko mwanamume, yuko mchungaji wa kweli ambaye Yesu alisikia ya kwamba amemtoa nje. Nisikilizeni, waliomtoa nje hawakuwa wapagani, waliomtoa nje walikuwa ni Mafarisayo, viongozi wa dini. Ninataka niwaambie wale viongozi wa dini haikuwasaidia kitu, haikumsaidia kitu yule kijana. Wale viongozi wa dini hawakumsaidia kitu yule kijana. Miaka yake yote aliteseka, walimwacha, walimwangalia, haikumsaidia, hawakumsaidia. Lakini jioni ya leo walipokutana na Yesu akapata kuona, akapata kuona, wakamkasirikia. Jioni ya leo nataka niseme, watakukasirikia, watakutenga, watakuondoa katika familia zao, lakini natangaza jioni ya leo, yuko mwanamume, yuko mwanamume, yuko mchungaji wa kweli ambaye ni Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakamtoa nje yule kijana. Inampenda Yesu aliye mchungaji wa kweli, inampenda Yesu aliye baba wa kweli. Yaliposikia kwamba yule kijana wamemtoa nje, akamwambia mleteni kwangu. Wakasema mleteni kwangu. Baada alipomaliza kusema mleteni kwangu, akafika akamuuliza, je, wamwamini mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawauliza, je, unamwamini mwana wa Mungu? Unamwamini mwana wa Mungu? Maandiko anasema yule kijana akasema, ninamwamini huyu mwana wa Mungu, ninamwamini huyu Yesu, ninakuamini wewe Yesu, kweli umeniokoa, kweli umeniponya, kweli umenifungua macho. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Niende wapi? Akasema ninaamini. Akasema ninaamini. Akasema yule kijana ninaamini. Maana yake alikuwa ameteseka, hakupata msaada, lakini alipokutana na Yesu akapokea uzima, akapokea uzima, akapokea uponyaji, akapata kuona. Akasema ninakuamini mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu hiki cha Mathayo kinamtafsiri Yesu kwa namna zake, namna nyingi. Kitabu hiki cha Yohana anazungumza kwa namna nyingi. Mwana wa Mungu, mwanadamu, mfalme ni mwana wa Mungu na Mungu anathibitika humo. Biblia inasema Yesu akamuuliza, je, unamwamini mwana wa Mungu? Jioni ya leo huko nyumbani, jioni ya leo huko mahali hapa, ninalo swali kwako. Je, unamwamini mwana wa Mungu? Unamwamini mwana wa Mungu? Yamkini ungekufa, yamkini usingekuwepo hapa, yamkini hata hapo ulipofikia ni neema tu Mungu amekuleta, ni neema tu Mungu amekusogeza, ni neema tu Mungu amekusogeza. Anakuuliza swali jioni ya leo, unamwamini mwana wa Mungu? Hilo ndilo swali Yesu anauliza, hilo ndilo swali mwana wa Mungu Yesu aliye hai anauliza, unamwamini mwana wa Mungu? Hilo ndilo swali Yesu anauliza. Biblia inasema yule kijana akakubali, akasema ninakuamini mwana wa Mungu. Naomba tusimame. Tunataka tumwaminishe huyu mwana wa Mungu, huyu mwana wa Mungu Yesu aliye hai. Shike mkono wa jirani yako kushoto na kulia, mwambie twende kwa mhubiri. Shike mkono jirani yako kushoto na kulia, mwambie twende kwa mhubiri. Wote tusogee hapa.
Tusogee wote. Bless him, bless.
Kwako fanye kama upendavyo.
Yes. Ukiwa umesogea hapa, ukiwa umesogea hapa, ukiwa umesogea hapa, naomba tusogee tena, tusogee, tusogee, asante.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Ukiwa umesogea hapa, nyanyua mikono yako juu, imba wimbo pamoja na watumishi wa Mungu.
fanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Ukiwa uko hapa, funika macho yako, inamisha kichwa chako chini. Funika macho yako, inamisha kichwa chako chini. Yule kijana aliposikia habari za Yesu, akakutana na Yesu, Yesu akamponya, akamfungua kutoka kwenye kipofu, akawa anaona sasa. Na alipokwisha kuona, wakamtoa nje. Biblia inasema Yesu Kristo akamuuliza kijana, je, unamwamini mwana wa Mungu? Je, unamwamini mwana wa Mungu? Yesu anauliza, je, unaamini mwana wa Mungu? Maana yake Yesu anataka kuona moyo wako, anataka kuona moyo wako. Je, unamwamini? Unamwamini huyu Yesu? Ukiwa umeinamisha kichwa chako, ninataka niulize swali, alafu niambie kama unasema mtumishi wa Mungu, ninamwamini mwana wa Mungu, ninamwamini huyu Yesu aliyemfungua yule kipofu, aliyemfungua yule kipofu akasamehewa dhambi zake, nami namtaka huyu Yesu. Nyanyua mkono wako mmoja juu, nyanyua mkono wako mmoja juu, nyanyua mkono wako mmoja juu, nyanyua mkono wako mmoja juu. Asante, asante. Naomba sogea, sogea mbele, sogea mbele kidogo, hatua moja, sogea mbele kidogo, hatua moja. Dada yangu hapo, ndio.
Tu moja. Asante rafiki yangu, dada yangu hapo, nakuomba sogea, usiogope. Asante, sogea. Asante. Okay, kama kuna wengine ni wagonjwa, kama wengine ni wagonjwa wajisikii vizuri, wana afya dhaifu, lakini labda kuna matatizo mengine yote yale, nataka tumuite huyo Yesu wa Nazareti. Yesu anaweza yote. Fuateni mstari wa nyuma. Kama ni mgonjwa, unajisikia vibaya, unajisikia homa, unajisikia vibaya, una tatizo lolote, unahitaji Yesu akutendea, unahitaji Yesu akuponye, simama mstari wa nyuma. Simama mstari wa nyuma. Kama kuna wagonjwa wajisikie vizuri na mtu mwingine ana matatizo yote, simama mstari wa nyuma. Na naomba mtumishi wa Mungu Mgulwa, pita hapa juu tuombe na hawa watu. Baba, karibu. Nyie ambao umefika hapa mbele, mmenyanyua mikono yenu, naomba na watu wengine wote tunyanyue mikono yetu, tunyanyue mikono yetu, tufuatishe maneno haya ambayo Baba atakuwa anatuongoza. Karibu Baba.
Ukiwa umefunika macho yako, hebu nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na kuhitaji wewe Yesu Kristo. Nisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sijazikumbuka. Bwana Yesu, nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu sasa. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunihesabia haki. Mimi ni mali yako tangu sasa, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Nyanyua mikono yako juu, hata wewe ambaye uko huko nyuma, nyanyua mikono yako. Nataka tuombe na hawa watu. Karibu mtumishi wa Mungu Jacobo. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, asante Mungu wa neema, asante Mungu kwa ajili ya watu hawa, ni wa thamani mbele za uso wako.
Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya watu wako walionyosha mikono yao, wamejua msaada unatoka kwako.
Baba, wamekuja kwako jioni ya leo, wamekuja kwa sababu wamejua ya kwamba wewe ni Yesu ambaye unayeweza mambo yote.
Asante kwa ajili ya watoto hao Bwana, tena kwa jioni, kwa jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako, kwa jinsi ambavyo Bwana umeisema neno lako kwa ujasiri kupitia mtumishi wako, ni majira yako Bwana, ni wakati wako Roho Bwana, ulithibitishe, ulikamilishe Mungu yule kipofu alichokiona alifahamu alifunguliwa.
Baba, asante kwa sababu neema yako inasimama juu yao, neema yako inasimama juu yao. Neema sasa, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, neema Bwana inawakabidhi katika ufalme wako, inawakabidhi katika ufalme wako. Baba Mtakatifu, neema ya rehema yako, neema yako isimame juu yao.